Shukran, hujambo na karibu mtazamaji. Naitwa Abdalla Abrari na leo nimetembelea uwanja wa Majengo Kanamai na tuko na coach. Karibu coach.
Shukran sana bwana Abdalla.
Naam.
Kwa majina mimi naitwa Muhammad Mwinyi. Mimi nashukuru nilipata wadhifa wa kwamba coach wa Kanamai na nashukuru kwa leo pia tunaendelea na mazoezi kama jamaa wanavyoona vijana na mazoezi. Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu alipotutoa ni mbali. Na alipofika pia ni mbali. So kikubwa sisi vijana nawaambia wa train mazoezi, wasidharau timu. Ukipatana na timu kikubwa ni discipline, na ukisha train basi ukishapata na timu wewe unatekeleza wajibu wako. So kikubwa sisi tumejiandaa kwa uzuri na kumweka Mungu mbele atusaidie kwa ino kota ya Saturday dhidi ya Pwani Oil. Tunashukuru Kanamai Ground, mashabiki wapo na pia tuko na mashabiki mbalimbali nini upande wa Makio, upande wa Barani, yani tuko na mashabiki tunashukuru, na tunaomba pia mashabiki wajitolee kwa wingi, wafurahi kwa mchezo wetu. Tunawapa ahadi kwamba mashabiki tutawafurahisha zaidi, wazidi kufurahi kwa mchezo ambao tutakaocheza Jumamosi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna matumaini tutashinda.
Hapa kuna timu mbili zinafanya mazoezi kwa pamoja.
Ni upendo, ni vijana na sio timu mbili peke yake. Hapa kuna Kanamai FC, kuna hii Makio FC na kuna Nuru FC, na pia kuna baadhi ya maplayer wengine wanatoka timu mbalimbali kidogo wanakuja wana train. So sisi tuna upendo na tunapendelea pia tushirikiane.
Naam.
Kwa majina naitwa Mbarak Gona, mchezaji wa Makio, na nimekuwa kwa soka kwa muda mrefu sana, nasema ni mkongwe katika soka. Last time tulikuwa na round of 16, tulicheza na vijana Cherecheshe na matokeo yalikuwa mazuri, maana tulishinda 2-0, na sasa tuko katika kota, tuko tunacheza na Barani. Na matarajio yetu ni kwamba tutashinda hiyo game na tuweze kuelekea katika semifinals. Kwa kweli tumefanya tizi za kutosha, tumejitayarisha psychologically, akili tumeziambia kwamba tuko na game ngumu, kwa hivyo lazima tupambane. Tumetrain hard, so tuko tayari kufight. Kwa kweli upande wa mashabiki napongeza, maana ni watu wametulea, wanatusupport kwa hali na mali, wanafika tizi, vile vile wanatushangilia katika tizi, wanashangilia katika utoaji wa hela na kutusupport katika kila aina ya njia. Tunashukuru sana mashabiki wetu, na vile vile pia tuwaomba wazidi kuongezeka na tuweze kutusupport zaidi tuweze kusonga mbele. Kwa kweli pia ningependa kumshukuru kiongozi wetu huyu MCA wetu Brown Safari kwa kujitolea ili kuweza kuinua vipaji katika eneo letu hili la Mtepeni, kwa sababu muda mrefu sana tumekuwa tukilala, lakini kwa kweli Mungu amemgusa na tournament hii tukaweze kuchangamsha misuli, tukaweze kujiandaa kila mara ili vipaji viweze kukuzwa na tuweze kusonga mbele pamoja.
Mtazamaji, haya yalikuwa makala ya viwanja na wachezaji. Hadi wakati mwingine tena, jina langu ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.